Halo,
Halo, dada, naomba uje nyumbani kwangu, nina matatizo.
una matatizo gani mdogo wangu?
Boyfriend wangu kaniacha.
Pole sana mdogo wangu, basi ngoja nijiandae na kuja hapo muda si mrefu.
Sawa dada.
Babe, nimesikia unataka kutoka, unaenda wapi usiku huu?
Naenda kumwona mdogo wangu Mona kaachwa na boyfriend wake.
Sasa kuachwa ndio jambo la kufanya uende ukamuone usiku huu? Hebu acha utani. Angekuwa anaumwa hapo sawa, lakini kuachwa sio sababu ya msingi kabisa.
Wewe unasema sio sababu ya msingi kwa sababu hujui ni jinsi gani mdogo wangu aliwekeza kwa yule mwanaume.
Aliwekeza kitu gani kikubwa hadi apagawe kiasi hicho?
Mdogo wangu alimtoa yule mwanaume kwenye mazingira magumu na kumfungulia biashara kubwa, akamnunulia nyumba ya kuishi, gari ya kutembelea na kikubwa kuliko yote alimkabidhi moyo wake.
Wanawake wanaojua kuhonga kama hao huwa nawaona kwenye movie tu, ila sijawahi kuwaona kwenye maisha halisi. Kumbe wapo.
Ndiyo wapo.
Da, kuna wanaume wana bahati sana. Mbona mimi sijawahi kukutana na wanawake kama hao?
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Samahani mpenzi, nilikuwa nakutania tu. Sasa itabidi twende tukamuone wote huyo mdogo wako, kwa sababu hili tatizo ni kubwa sana.
Wewe si ulisema nisiende kumwona sababu kuachwa ni sababu ya kijinga?
Ndiyo nilisema, ila kwa sasa nafuta kauli yangu, kwa sababu mwanzo sikujua ni kiasi gani mdogo wako alijitoa kwa hali na mali kwenye hayo mahusiano.
Mdogo wangu kaniita mimi, sasa unataka kwenda kule kama nani?
Kwa uzoefu tulionao, mimi na wewe tunatakiwa kwenda pale kama washauri wa mahusiano, na pia itakuwa ni nafasi nzuri ya kunitambulisha kwa mdogo wako, kwa sababu sijawahi kuonana naye kabisa.
Sawa, tujiandae chap chap twende.
Hakuna muda wa kujiandaa tena, twende sasa hivi tusije tukakuta kajinyonga.
Sawa. Sasa mdogo wangu, nadhani tumezungumza mambo mengi sana, na mimi nakuahidi nitazungumza na mpenzi wako arudi ili muendelee na mahusiano yenu.
Asante sana dada kwa kuja kuniliwaza. Sasa kidogo najisikia vizuri.
Karibu mdogo wangu, basi naomba utupe ruhusa turudi nyumbani maana muda umeenda sana.
We kama unataka kurudi nyumbani, we rudi tu, mimi nabaki kumliwaza shemeji yangu.
Si umesikia mwenyewe kashasema yuko sawa, sasa unataka kumliwaza nini tena? Hebu twende nyumbani.
Acha kumdanganya mdogo wako, huyo mwanaume hawezi kurudi, niache tu nimliwaze.
Achana na shemeji yako mdogo wangu, kama ni wako atarudi tu.
Sawa dada, nimekuelewa.
Eti kama ni wako atarudi tu. Hivi unadhani mapenzi ni umeme?